Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa kwa ngazi za vilabu ambao unaendelea katika jiji la Abu Dhabi kule katika Falme za Kiarabu siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wameweza kuweka kambi katika falme hizo za Kiarabu kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya NBC, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo siku ya leo Simba wamepata wasaa wa kucheza mchezo wa kirafiki na mabingwa wa Europa. Tunafahamu Europa ni mashindano makubwa yanayofanyika katika bara la Ulaya. Hapa tukienda kuongelea timu kutokea katika nchi ya Urusi ama Russia, CSKA Moscow, ambapo mchezo huo umeanza majira ya saa 10 kwa saa za kule katika Falme za Kiarabu, yani kwa saa za Abu Dhabi ni saa 10 kamili, lakini kwa saa za Kitanzania ni saa 9 kamili alasiri. Kwa hiyo Simba wanajipima dhidi ya mabingwa wa Europa, na ikumbukwe Simba mchezo wao wa kwanza wa kirafiki walicheza dhidi ya timu kutokea pale pale katika Falme za Kiarabu, na sasa huu mchezo wa mwisho Simba wanamalizia dhidi ya CSKA Moscow, na tufahamike CSKA Moscow ni miongoni mwa klabu kubwa sana katika bara lile la Ulaya kutokea katika nchi ya Russia. Tunakumbusha tu kunako msimamo wa ligi kuu ya nchini Russia, CSKA Moscow wako nafasi ya 6, huku Zenit Petersburg ndio wanaongoza ligi kuu ya kule nchini Russia. Kwa hiyo Simba chini ya kocha Robertinho wanajinoa kweli kweli na kikosi hiki. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kukujuza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kimeweza kufanikiwa kuanza katika mchezo huu, hebu gonga like kama unaamini Simba watakwenda kuifunga CSKA Moscow ambao nao pia wako kule katika Falme za Kiarabu wakiwa wameweka kambi na CSKA Moscow. Huu ni mchezo wao wa kwanza wa kirafiki, huku Simba ukiwa ni mchezo wao wa pili wa kirafiki. Kwa upande wa kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na Robertinho ambacho kimeweza kuanza siku ya leo, golini ameanza Aishi Manula na mfumo kidogo umebadilika kutoka 4-2-3-1 amekuja na mfumo wa 4-3-3 ambapo mabeki wanne, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 akianza Mohamed Ouattara Momo, namba 5 ni Joash Acheni Onyango. Lakini viungo watatu wa katikati basi nambari 6 ameanza Erasto Edward Nyoni, huku nambari 8 ni Sadio Kanouté. Kwa hiyo kwa upande mwingine Sadio Kanouté na Nyoni ni viungo wa chini, lakini namba 10 pale katika ile viungo watatu basi yuko Mwamba Lusaka Clatous Chama the Triple C. Na washambuliaji watatu ili kukamilisha ile 4-3-3 wa mbele nambari 11 ameanza mchezaji Pape Ousmane Sakho, nambari 7 Saido Ntibazonkiza, huku nambari 9 akianza fantastic captain John Raphael Bocco Adebayo. Kwa hiyo kwa upande mwingine hicho ndicho kikosi ambacho kwa sasa kipo uwanjani kikipambana dhidi ya CSKA Moscow. E bwana, kama huja like video hii, hebu like alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaiombea Simba kushinda goli ngapi katika mchezo huu? Asante, bye bye.